Ujenzi wa majengo haya umefadhiliwa na mradi wa World Bank unaoitwa East Africa Skills for Transformation and Regional Integration Project, yani kwa ufupi EASTRIP. Tumetumia hilo muda mrefu. Jambo hili ni la muhimu sana kwa Chuo cha Taifa cha Usafirishaji, wadau wa elimu na usafirishaji, Watanzania wote na kila mmoja ambaye atapata manufaa kupitia mradi huu. Vile vile napenda nitoe shukurani zangu kwa uongozi wa chuo kwa kuratibu mafunzo mbalimbali yanayosaidia kutoa elimu katika nyanja mbalimbali kama vile ambavyo mkuu wa chuo amezitaja. Na mafunzo haya ni muhimu katika kufikia malengo ya nchi yetu ya kwenda kuwa nchi ya uchumi wa kati. Nitumie pia fursa hii kukushukuru na kukupongeza sana Profesa Mganilwa, wewe binafsi pamoja na management yote ya chuo hiki kwa kuongoza na kusimamia chuo hiki vizuri. Umetaja mafanikio mengi ambayo tumeyapata kupitia mradi huu, lakini pia mafanikio mengine mengi ambayo tumeyatambua na Watanzania wote wanayatambua ambayo mmekuwa mmeyasimamia. Kwa hiyo ninapenda niwashukuru na kuwapongeza juu ya hilo. Lakini pia napenda niwashukuru wadau wote wa sekta ya elimu na usafirishaji kwa jitihada mbalimbali mnazozifanya kuunga mkono serikali ya awamu ya sita kuhakikisha kuwa vyuo vya kimkakati kama NIT vinatoa mafunzo kwa weledi wa hali ya juu na kupata vitendea kazi madhubuti ili kutoa wahitimu ambao wataweza kuajirika katika nchi yetu na wataweza kucompete katika masoko mengine ya ajira ulimwenguni. Ninawapongeza kwa hilo pia. Nimesikiliza na kupokea hotuba ya mkuu wa chuo kuhusu utekelezaji wa mradi huu wa EASTRIP katika chuo hiki. Katika yote aliyoyasema, ninawapongeza kwa mambo makubwa matatu. Kwanza, ninawapongeza kwa kutimiza malengo ya mradi wa EASTRIP na kufanikisha kushinda kiasi cha fedha za Kimarekani dola milioni 11,372,274, ambazo ni sawa na fedha za Kitanzania shilingi bilioni 26 milioni 342 laki saba elfu thelathini na tano mia nne na tisini na tatu. Kwa kutimiza vigezo mlivyotekeleza, tumeweza kupata kiasi cha bilioni 26. Hayo ni mafanikio makubwa sana katika sekta ya elimu na more specifically kwa chuo chetu cha NIT. Nina matumaini ya kuwa katika uhakiki wa malengo ya mradi ya mwaka 2021 2022 utakaokamilika mwezi wa Novemba mwaka huu, NIT mtaweza kushinda kiasi cha shilingi za Kitanzania bilioni 15 zitakazowezesha kukamilishwa ujenzi huu kwa wakati. Kwa hiyo niwaombe tuhakikishe tunaweza kuwashirikiana na ile timu inayofanya verification, tutoe documents zote zinazotakiwa ili waweze kuthibitisha kweli tumetimiza vigezo na hatimaye tuweze kupata bilioni 15 ambazo zitatusaidia katika ujenzi huu. Jambo la pili ambalo ninawapongeza kwalo ni kwa kupata ithibati ya kozi tatu za kitaaluma za usafiri wa anga kutoka Mamlaka ya Usafiri wa Anga Tanzania, yaani TCAA. Kozi hizo ni uhudumu wa ndani ya ndege, operation za usafiri wa anga, yaani Flight Operations Officers course, and you spoke about this course in your introduction. Na pia tumeshuhudia kwa mara ya kwanza nchini kupitia chuo chenu tunapata ithibati ya kwanza katika mafunzo ya uhandisi wa matengenezo ya ndege, yaani Aircraft Maintenance Engineering.
Hongereni sana. Ukiongelea vyuo unique, NIT is unique. Mkuu wa chuo alisema hakuna kozi kama hizi zinatolewa katika vyuo vingine vyovyote. Kwa hiyo tunataraji huo uniqueness utaendelea kuongeza uwigo wa kutoa weledi katika sekta za kiusafirishaji na uchukuzi katika nchi yetu. Serikali inaendelea kuwekeza katika maeneo ya usafirishaji na uchukuzi. Huenda hizi kozi mnazozitoa ni chache. Kuna mahitaji mengine mengi ambayo chuo chenu kitapaswa kutoa wataalamu katika maeneo hayo. Umemention chache kwenye blue economy, kwenye masuala ya reli, lakini huenda katika nyanja hizo hizo kuna skills nyingine ndogo ndogo ambazo hatuna katika nchi hii, na tungetaraji chuo chenu kutupa wataalamu ambao watamanage hizo projects kubwa ambazo serikali yetu inawekeza. Kwa hiyo pamoja na kwamba ninawapongeza kwa kuleta ubunifu, kutoa kozi ambazo ni za kipekee, lakini ninawaomba muendelee kutafakari, kuangalia mahitaji ya nchi kwamba ni yepi, na mkatoa kozi ambazo zitasaidia kupata wataalamu kuhudumia nyanja hizo. Hatuhitaji tena baada ya miaka 61 ya uhuru kuendelea kuhudumiwa na wenzetu kutoka nchi za nje. Tanzania tuna uwezo, serikali yetu imeendelea kuwekeza katika sekta ya elimu, na sasa tuzalishe wataalamu wetu wenyewe. Jambo la tatu, ninawapongeza kwa kukamilisha mchakato wote wa manunuzi kuanzia kuandaa hadidu za rejea kwa mshauri elekezi wa kusanifu majengo, ninafurahi tuko naye hapa leo, kukamilisha uchoraji wa michoro, kuandaa nyaraka za zabuni za kuwapata wakandarasi hadi kufikia hatua hii ya leo ya kusaini mikataba hii miwili. Ninawapongeza sana. Ninajua coordination team walikuwa wanakimbia hapa na pale, lakini tunafurahi kwamba leo tumefikia hatua hii. Mafanikio yaliyotajwa na mkuu wa chuo ni ushahidi tosha wa juhudi kubwa za chuo za kuhakikisha kuwa mradi wa EASTRIP unatekelezwa kwa ukamilifu na tunakuwa na wataalamu wa kutosha katika sekta ya uchukuzi na usafirishaji. Aidha, malengo ya chuo yanaonyesha dhahiri kuwa mna dhamira ya kuendelea kuzalisha wataalamu wa sekta ya uchukuzi kwa kuzingatia jitihada za serikali za kuimarisha sekta hii. Pamoja na jitihada hizi kubwa mnazozifanya, naomba nitoe wito kwa uongozi wa chuo kuendelea kuwa wabunifu kama nilivyosema awali na kufanya kazi kwa bidii ili kukifanya chuo chetu kuwa ni mahali sahihi pa kujifunza.